Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo madogo madogo na mambo makubwa makubwa. Pengine kuna mambo huyafahamu, kwako unayaona huwa ni madogo, lakini kumbe kwetu ni makubwa sana. Na kuna mengine ambayo pengine wewe unayaona ni makubwa sana, lakini kwetu ni mambo madogo kabisa. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kutumia kanuni na zinawaletea faida. Na kuna komenti moja nilipokea jana inasema kwamba kanuni ile ya over 1.5 ni kanuni ambayo kuna watu wanafaidika sana, kuna watu wanaendelea kupata mitaji ya hapa na pale, kuna watu wananufaika kwa kanuni hiyo ya over. Mimi napenda kusema kitu kimoja, kama kuna kanuni ambayo unaona kwako kanuni hii inakufaa na inaleta mafanikio, tumia hiyo hiyo kanuni, wala haina haja ya makanuni mengi. Ila tunatoa kanuni nyingi kwa sababu sio kila siku kanuni moja inaweza ikawa inatoa kila wakati. Kuna wakati hiyo kanuni inaweza ikakataa ukatumia nyingine, nyingine pia inaweza ikakataa ukatumia nyingine. Kwa hiyo ndo maana tuko hapa kukuletea kila siku kanuni mpya. Pengine kuna kanuni zinaweza zikakufaa zaidi. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao jana mikeka yao imetiki. Kama wewe ni mgeni, subscribe ili vipindi visiwe vinakupita, comment na kushare na kulike ili twende wote sambamba. Leo nimekuja na kanuni kama unavyoiona hapa kwenye screen. Hii kanuni nzuri sana na tumeifanyia majaribio mpaka jana, nimeona niweke hewani sasa. Kanuni hii kama unavyoona hapa kwenye screen, kanuni hii iko hivi. Hii ni kanuni ya correct score, ubashiri wa magoli, kwamba timu fulani na timu fulani ama gemu hii itoe 1-1 ama itoe 0-0. Nataka niseme kitu kimoja. Hakuna mtaalam wala mbobezi wa masuala ya soka akabashiri correct score ya labda 2-3 au 3-2 au unakuta 4-1, mwingine anakuambia 5-2, mwingine anakuambia 1-3, mwingine anakuambia 3-1. Hakuna mtaalamu anayeweza kubashiri correct score ya namba kama hizi. Mara nyingi sana inakuwa ni edit kwa ajili ya mvuto wa biashara zao. Sasa basi, ili uwe mtaalamu wa kanuni hizi za correct score, ni lazima correct score yako iwe 0-0 au 1-1 au 2-1. Hizi ndiyo sure correct score. Mtu yote anayekutumia correct score ya 1-1 muamini. Anayekutumia correct score ya labda ya 0-0 pia unaweza kumwamini. Na mtu anayekutumia correct score labda ya 1-2 au 2-1, huyu mtu unaweza ukamwamini, kwa sababu correct score ya 2-1, 1-1, 0-0 kanuni zake ni rahisi sana. Sasa leo nataka mimi nikupe correct score ya 1-1 na 0-0. Kama jinsi unavyoona hapo, odds ni kama zinafanana. Sio kama zinafanana, zinafanana kabisa. Hizi odds zinafanana, Lakini kama zinafanana, kwa nini hapa imetoka 1-1, hapa imetoka 0-0? Sasa nataka nikuelekeze kitu kimoja. Utabiri wa correct score hauwagi mmoja. Asikuambie mtu cheza correct score, labda tu atakakwambia tucheza correct score ya 1-1 bila kukupa option ya pili. Hapana, huu ni mpira bwana, unabadilika. Lakini ni vizuri sasa correct score iwe ina option mbili. Kwa mfano nikikwambia cheza correct score ya 1-1, basi hapa cheza correct score double chance, ambayo unacheza ya kwanza unacheza 1-1, lakini ya pili cheza 0-0 kwenye hiyo game moja. Kwa hiyo huo una mikeka miwili kwenye game moja, kwa sababu ndio kilichotokea hapa. Kwa mfano ndio kilichotokea hapa, huyu amecheza correct score ya 1-1 akazicheza zote, kumbe 1-1 ya juu imetoa, lakini ya chini imetoa 0-0, lakini odds na kanuni ni moja. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba huyu angecheza double chance angeshinda zote hizi mbili. Kwa hiyo nakupa njia ya kubashiri correct score ya 1-1 lakini yenye double chance, ikiwa game moja unaweka correct score ya 1-1, unaweka pesa yako unabeti, alafu hiyo game unakuja kuicheza tena 0-0, kwa sababu njia hii sana huwa inatoa 1-1 na kidogo huwa inatoa 0-0. Sasa ili usipoteze, na tukua tucheze double chance, correct score double chance. Unacheza 1-1, unacheza 0-0 kwenye game moja. Twende mfano sasa. Hapa nina game ya leo hii hapa. Hii game inaanza saa 7. Hii game inaanza saa 7. Natoa mfano kwenye hii game. Sasa ili uweze kupata kanuni hii ya 1-1 correct score 1-1 au 0-0 yenye odds hii, njia kanuni muhimu ni hii hapa. Kanuni muhimu ni hii hapa. Aha. Unakuja sport. Unakuja sport. Okay, sorry kidogo. Aha, unakuja sport, alafu unakuja kwenye market. Unakuja kwenye 1x2 up. Kisha una apply hapa. Mambo yanakuja kama hivi. Sasa ukishafika hapa, kanuni yetu ambayo itatupeleka kwenye correct score, kanuni yetu ni kama hii hapa. Kanuni yetu ni kama hii hapa. Hii hapa. Hapa kwenye draw hakikisha kuna odds 3.40. Ukishafika hapo kwenye 3.40, sio kwamba unakuwa umeshamaliza, unaingia humu ndani, unaingia kwenye market zaidi. Ukishaingia humu kwenye market zaidi, hakikisha kwenye correct score ya 1-1 kuwe kuna odds 4.3. Ngoja ifunguke hii, tuingie kwenye correct score sasa. Tukishaingia kwenye correct score kwenye 1-1 hapa, hakikisha kuwe kuna odds ya 4.30. Kwa hiyo hii hapa sio, japo kanuni ndiyo hiyo hiyo kwenye draw.
Inatakiwa kwenye draw ukute kuna odds ya 3.40, lakini tukiingia ndani kwenye correct score inatakiwa tukute kwenye 1-1 tukute odds ya 4.30. Haya, hii hapa, hii hapo, unaingia ndani. Ukishaingia ndani unaenda kwenye correct score number, correct score number. Wow, good, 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 good. Unakuta namba kama hii. Ukikuta namba kama hii, moja kwa moja hii game inatoa goli ya 1-1. Lakini sasa kwa kuwa tunataka kucheza double chance, kwa sababu iko hivi, kanuni hii inatoa kweli 1-1. Kanuni hii inatoa 1-1 correct score, lakini ina tabia pia ya kutoa 0-0. Ina tabia ya kutoa 0-0. Kwa hiyo cheza double chance, inaweza kukusaidia. Kwa hiyo unaweza ukacheza 1-1 mkeka wa kwanza na mkeka wa pili ukacheza 0-0. Kwa ukawa na mikeka miwili kwenye game moja. Kama utakuwa hujanielewa correct score hii ya leo na ambayo nakuelekeza, irudie video zaidi au acha comment, mimi nitakutafuta nikuelekeze. Namba zangu za simu ziko pale, unaweza pia ukanipigia ukaniambia tu bwana, hii correct score sijaielewa, ni nakuaje nakuaje, naweza nikakuelekeza vizuri kabisa, ama unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp tukaelekezana. Yani mimi nahitaji tuelekezane, watu wote wawe washindi, hakuna gharama yoyote. Wewe nipigie simu, comment hapo, acha comment yako hapo, nitakucheki, au kama vipi ni cheki WhatsApp tuelekezane vizuri. Lakini hii kanuni ya correct score inatoa, ukipata game zako mbili ukazicheza mara nne, huku zikiwini huku huku zinakuwa zimekusaidia. Hebu tucheze hivi leo. Hizi game nimeziona ziko nyingi. Kwa mfano kuna hii unaweza ukabeba hii hapa. Hii game unaweza ukabeba hii. Hii game inaanza saa ngapi? Hii game inaanza saa 7 Ankara. Hii game inaanza saa 7. Hii game inaanza saa 7. Kwa hiyo unaweza ukaanzia hii ukacheza. Wewe weka tu hata 300 300. Weka 1-1, weka 300, chukua na ya pili, weka ile 0-0, weka 300. Poteza 600 afu uone kinachotokea. Ukishinda kwenye 0-0, kwenye 0-0 kuna odds kubwa. Kwa hiyo ukishinda kwenye 0-0 fresh, ukishinda kwenye 1-1 fresh. Hii ndiyo correct score ya kweli kabisa. Nadhani nimewaonesha hata matokeo yake.